Tabora ambapo wakazi wa mji wa Nzega mkoani Tabora wameiomba serikali kufanya mazungumzo na wafanyabiashara ili wasitishe mgomo wao wa kutofungua maduka, ambapo leo ni siku ya tatu tangu kuanza kwa mgomo huo, na wafanyabiashara hao wanalalamikia kutotambuliwa na halmashauri ya mji wa Nzega kwenye mikataba ya kodi ya frame walizopangishwa na halmashauri hiyo. Tuungane na mwenzetu Grayson Kakuru ambaye ana undani wa taarifa hiyo.
Ni siku ya tatu ya mfululizo wa mgomo wa maduka ya wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Nzega hapa mkoani Tabora wa kutofungua maduka hayo, mgomo uliofanya baadhi ya wananchi kulalamika jinsi wanavyohangaika kupata mahitaji yao.
Vibanda vimefungwa, biashara haifanyiki, tunapokuja hapa tunakosa huduma. Sasa ni hatari kwa mustakabali wa maisha wa mtu wa hali ya chini.
Tulihitaji sasa wahusika ambao kama ndo viongozi waliingilie kati ili kwamba liweze kukaa vizuri.
Lakini kwa upande wa serikali ya wilaya Nzega inawataka wafanyabiashara hao kushirikiana na serikali hiyo.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayaendi, yanaenda ndivyo sivyo, lazima tuyarekebishe yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya vitu hivyo, watuelewe tu, kila mmoja akitaka kushikilia msimamo wake, anachokiamini, anachokielewa, hatuta
Biashara natoa tu rai kwao kwamba wawe wavumilivu tunapoendelea na maongezi juu ya jambo hili, na baada tutakapofikia mwafaka.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Nzega.